Kamati ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 15, 2025 ilipitia mwenendo na matokeo mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 229, KenGold FC 0, Simba Sports Club 5. Timu ya KenGold ya mkoani Mbeya imepewa onyo kali kwa kosa ya kuchelewa kuingia kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuelekea mchezo tajwa hapo juu Juni 18, 2025. KenGold iliingia uwanjani saa 9:35 alasiri badala ya saa 8:30 mchana, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 231, Azam FC 5, Tabora United 0. Klabu ya Tabora United imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari kwenye ukumbi wa Benki Taifa ya Biashara NBC Juni 17, 2025, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 184, Young Africans 2, Simba Sports Club 0. Klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari kwenye ukumbi wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC Juni 24, 2025, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi bilioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo MCM Juni 24, 2025, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 2 2.2 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Michezo ya mtoano playoff hadhi ya Ligi Kuu ya NBC. Mechi namba playoff 1, Stand United 1, Fountain Gate 3. Klabu ya Fountain Gate imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kikosi chake kulazimisha kupita eneo lililotengwa na kuwekewa uzio kwa ajili ya shughuli ya uzalishaji maudhui ya mchezo huo inayofanywa na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya luninga Azam Media Limited. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Fountain Gate imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalumu cha kuvalia kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Stand United imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi bilioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kumrushia mawe mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga Julai 4, 2025. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Wachezaji Edgar Williams wa Fountain Gate na Selemani Richard wa Stand United wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kukataa kuingia kwenye vyumba vya kuvalia wakati wa mapumziko na kusalia kiwanjani. Wachezaji hao wawili walionekana kutegeana, kila mmoja akisubiri mwenzake awe wa kwanza kuondoka kiwanjani, jambo ambalo lilileta picha mbaya iliyotafsiriwa kama kitendo kinachoashiria imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 5.5 ya Ligi Kuu na kanuni ya 41 ibara ya 5 5.5 ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Shauri la uhalali wa wachezaji wa Tunduru Korosho. Timu ya Tunduru Korosho ya mkoani Ruvuma imetozwa faini ya shilingi 300,000 na kuporwa ushindi wa jumla wa michezo miwili ya hatua ya mtoano dhidi ya Cargo FC ya Dar es Salaam kuwania hadhi ya kucheza First League msimu wa 2025-2026 na timu ya Cargo kupewa ushindi pamoja na kupandishwa daraja kwenda First League 2025-2026 baada ya timu ya Tunduru kuthibitika iliwatumia wachezaji wawili ambao haikuwasajili. Adhabu hii Ni kwa mujibu wa kanuni 48 ibara ya 23 ya First League kuhusu udhibiti kwa klabu. Kocha mkuu wa klabu ya Tunduru Korosho Ramadhani Kadunda amefungiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwachezesha wachezaji wawili ambao hawakuwasajili na klabu hiyo kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 46 ibara ya pili 2.10 ya First League kuhusu udhibiti kwa makocha. Katibu mkuu wa klabu ya Tunduru Korosho Hassan Isa amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa tuhuma za kugushi nyaraka za TFF zikiwemo leseni za wachezaji wawili waliotumika katika mchezo tajwa hapo juu isivyo kihalali. Mratibu GC wa mchezo tajwa hapo juu Mkwenya Manya amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa kosa la kuchelewa kwa makusudi kutuma nyaraka, picha na leseni za wachezaji zilizoombwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, jambo ambalo limetafsiriwa kama hila za kuficha udanganyifu uliofanywa na klabu ya Tunduru Korosho. Wachezaji Miraj Mohamed Daud na Oscar Stewart Omar wa klabu ya TANESCO ya mkoani Iringa wamefungiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kuitumikia klabu ya Tunduru Korosho katika michezo tajwa hapo juu wakiwa wanafahamu kuwa wao sio wachezaji halali wa klabu hiyo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 48 ibara ya 23 ya First League kuhusu udhibiti kwa klabu.